Watazamaji wetu wa chaneli zetu zote Firdaus TV pamoja na Top Zero TV. Leo hapa siku ya Jumapili kama ilivyo kawaida yetu, siku ya Jumapili hapa dua kubwa kabisa mujarabu kutoka kwa mwamba wa dua Afrika Mashariki na Kati, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Nipo na ndugu yangu hapa ambaye naye amehudhuria siku ya leo dua. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani na mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Majaliwa Haruna Makangamka, ni mkazi wa Mbagala Charambe.
Mkazi wa Charambe.
Charambe.
Sawa, mara ngapi unakuja kwenye dua?
Hii leo ni mara kama ya 7 au ya 8 hivi.
Kwa nini imekuwa mara kwa mara unakuja kwenye dua na si kwenda sehemu nyingine? Kwa nini unakuja kwa Sheikh Sharif?
Nakuja kwa Sheikh Sharif kwa sababu kwanza inatoka dua na pile pile unapata mawaidha ambayo yanakuhitaji umjue Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu.
Sawa, umjue Mtume Muhammad na Mwenyezi Mungu. Lakini wengi wanakuja hapa wana shida mbalimbali. Labda kwa ushuhuda wako, kitu gani kilikuwa kinakutatiza na sasa hivi umeona unafuu wake ukasema siwezi kuacha kuendelea kuja kwenye dua?
Mimi ni mambo mengi kuongea, ila sana sana ni swala linalohusiana na mambo ya kipato, riziki na vile vile hasa kumtambua Mwenyezi Mungu na kujikurubisha kwake yeye Mwenyezi Mungu na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini lote kwa yote kwa yote ni mipango ya maisha, kwa sababu anasema siku zote katika maisha mtu akunyime vitu vyote, lakini riziki akikukatia mambo yako yote yanakuwa hayatengamai. Kwa hiyo nashukuru mipango inanyoka, inakaa sawa na mambo yangu mengine yanaendelea kupitia dua hizo.
Na unazionaje dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Dua zake anazifanya kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, anafanya dua ambazo zinatakikana kwamba anamgusia Allah na wote tushiriki katika kumjua Mungu, mipango yetu itafunguka.
Ndio, leo amefanya dua kubwa sana na amekuja kwa mabadiliko mengine kabisa. Amekuja kwa vitu tofauti. Chai dawa imekuwa tofauti na ile ambayo tulioizoea. Nini umekiona siku ya leo?
Nilichokiona katika hii chai dawa, kwanza nauona mwili wangu sasa hivi umekuwa mwepesi toka tofauti na jana nilivyolala usingizi wa jana. Mwili umekuwa mwepesi, najisikia kwamba na amani katika mwili wangu, na sijui ya baadaye nitakavyoenda huko Maliwatoni WC hali itakuwaje, lakini sasa hivi naukuta mwili umekuwa mwepesi.
Mwili umefunguka, umekuwa mwepesi, lakini ametangaza hapo Jumamosi kutakuwa na kisomo kikubwa pamoja na kiongozi wetu, mbunge wetu wa jimbo hili la Mkuranga, pamoja na waziri wa ujenzi atakuwa mgeni, naye ni mlezi wetu pia, waziri wa ujenzi Mheshimiwa Abdalla Hamisi wa Ulega. Na wewe unasemaje kuhusu hilo? Utajumuika nasi katika dua?
Kwa hilo nitajumuika na Mheshimiwa Abdallah Ulega, kwa sababu wanasema siku zote sisi wote tuko hapa kwa ajili ya kufata au kutii
Maagizo ya kiongozi wetu.
maelekezo na maagizo ya viongozi wetu. Kwa hiyo tutakuwa pamoja naye kwa sababu sera zake tumeziona, mambo ya ujenzi yanakwenda vizuri, na tunamwomba ajitahidi kila linalowezekana. Hii barabara inayotoka hapa round about ya Kokoto inayoelekea huku, kwa uwezo wake na kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais ikamilike haraka iwezekanavyo, kwa sababu hii njia sasa hivi imekuwa chanzo cha msongamano wa magari na ajali nyingi.
Na Mheshimiwa Abdallah Ulega amefanya jambo sahihi kuja kwenye dua siku ya Jumamosi.
Hilo ni jambo zuri sana. Kwanza wanakuambia kiongozi yoyote anayemjua Mwenyezi Mungu ndio kiongozi sahihi, kwa sababu atafanya mambo yake kupitia au kwa taratibu zinazomhusisha Mwenyezi Mungu, hata kengeuka, hata pinda kushoto wala kulia.
Bwana Majaliwa, nikushukuru sana.
Okay, thank you, na wewe nakushukuru sana.
Shukrani sana. Sawa, waumini mbalimbali ambao wanatokea kwenye kituo cha dua Afrika Mashariki na Kati FDC wanatoka kwenye dua siku ya leo Jumapili. Siku ilikuwa kubwa sana, siku ilikuwa nzuri kwa maana ya daktari alifanya vitu tofauti kabisa, dua kubwa ambazo amezifanya hapa katika kituo hichi. Nitazungumza na baadhi ya watu wawili watatu ambao wanatokea katika kituo hichi cha dua. Nimemwona pia mama yangu anatoka kwenye kituo cha dua. Mama, asalamu alaikum.
Sitaki kuongea, sitaki kuongea.
Mama hataki kuzungumza. Sawa, basi nitaongea na baadhi ya watu wengine ambao wanatokea hapa sasa hivi katika kituo hichi cha dua Afrika Mashariki na Kati kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri ambao wanatokea kwenye dua sasa hivi. Ni waumini ambao wametokea kila siku kuja katika kituo hichi cha dua Afrika Mashariki na Kati. Pia nitazungumza na moja mmoja waumini ambao wanatokea hapa ndani katika kituo hichi. Dada, nimekuona. Dada, asalamu alaikum. Sogea nizungumze naye. Dada, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako? Sogea, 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 sogea kwa mbele dada.
Alhamdulillah.
Viatu umeshachukua?
Tayari.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Leo Jumapili ngapi unakuja kwenye dua?
Ya hata mwezi mzima inafika.
Mwezi mzima. Labda kwa nini umetokea kuja mwezi mzima na hujawahi kukata tamaa kuja katika kituo hichi?
Mashallah, yanafunguka, yanafunguka, mengine nakuwa na subira nayo, lakini mengi yanafunguka kwa uwezo wake Allah.
Sawa, kama yapi? Inawezekana kuna tatizo ambalo mwenzio pia anayetazama analo na anashindwa aende wapi. Kama lipi ambalo limefunguka kwako?
Ndoa, biashara, namshukuru Allah kwa kweli.
Ndio. Ndoa na biashara, mambo yamefunguka. Ndoa ilikuwa ina matatizo matatizo, sasa hivi imenyoka, imetulia kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri.
Imetulia, imetulia. Ndio, ndio.
Sawa, Jumamosi Sheikh amesema kuna baraka inakuja hapa, kuna waziri anakuja, waziri wa ujenzi. Utashiriki katika dua hiyo kubwa?
Inshallah Mwenyezi Mungu akiniwezesha.
Mwenyezi Mungu akiwezesha utashiriki.
Ndio.
Sawa, unawaambiaje baadhi ya watu ambao inawezekana wanatamani kuja hapa lakini wana sita sita?
Karibuni sana, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa tunafunguka kwa kweli, sio kama ni ekti au ni vya kusema labda Sheikh Sharifu anawaektia au hamna. Hapa ni mambo kwa uwezo wa Allah tunafunguka kwa kweli na mambo yanaenda vizuri kwa kweli.
Mambo yanaenda vizuri. Basi nikushukuru sana dada na uwai ukapumzike. Ndio, nitazungumza pia na baadhi ya wakina dada wawili watatu ambao wametokea humu humu katika kituo hichi cha Dua Afrika Mashariki na Kati. Dada yangu uliobeba mtoto, dada asalamu alaykum. Tuzungumze kidogo. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu.
Habari yako?
Salama,
Mara ngapi unakuja hapa?
sijahesabu ila mara nyingi tu.
Hujahesabu ila ni mara nyingi sana. Sawa, labda kitu gani ambacho umeona kwa sababu hiki kimefunguka, sintokata tamaa kwenda kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Nachokiona tunaendelea vizuri kwa matibabu yanayotuleta.
Ndio.
Tunaendelea vizuri kwa kweli.
Labda kwa ushuhuda wako inawezekana kuna watu wanatamani kusikia kwamba kitu gani kimekuponyesha paka ukaona bora niendelee kwenda kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri kushiriki dua zake, ndoa, riziki au matatizo ya kimwili kwa maana ya magonjwa,
Kwa matatizo ya kimwili,
maradhi.
malazi naendelea vizuri, maana nilikuwa sipate usingizi, sasa hivi nalala.
Ndio. Na sasa hivi unaendelea vizuri. Usingizi ulikuwa upatikani.
Nilikuwa sipate usingizi, nilikuwa na kesha usiku kucha.
Ndio.
Kwa hiyo tokea ninapotumia dawa na kuja kwenye madua, kwa Mwenyezi Mungu ananisaidia.
Ndio. Mwenyezi Mungu anakusaidia. Leo Sheikh kafanya dua kubwa sana. Dua ya leo umeonaje? Maana yake kafanya kitu tofauti kabisa.
Yaani dua leo ni kubwa kuliko.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru kwa hilo.
Ninamshukuru kwa hilo. Sawa,
Tunamshukuru ili aendelee kutusaidia.
ili aendelee kuwasaidia.
Aendelee kutusaidia, asikate tamaa.
Basi nikushukuru sana na ukapumzike.
Haya.
Shukrani sana na uhai, maana mvua inanyesha. Haya, shukrani sana. Ni baadhi ya waumini Sharif Firdaus Al-Kadri hapa FDC Firdaus Dua Center, makao makuu ya Dua Afrika Mashariki na Kati, na moja ya waumini mbalimbali ambao wanatokea hapa ni hawa ambao unawaona. Huu ndo muda ambao dua imekwisha, dua mustajaba kabisa kutoka kwa gwiji la dua Afrika Mashariki na Kati, na nitazungumza na baadhi ya wakina mama ambao wanatoka hapa sasa hivi. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum.
Mbona unatoka kinyonge mama yangu tena? Ha? Tumetoka kwenye dua unatoka kinyonge, shida nini?
Nilisimama pale
Ah, ulisimama muda mrefu. Kwa hiyo umechoka. Pole sana. Lakini leo shekhe amefanya dua la utofauti kabisa. Leo hata chai dawa imekuwa ya utofauti, sio ile ambayo tulioizoea. Wewe umeonaje dua ya leo ambayo aloifanya Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
ni dua nzuri sana.
Dua nzuri. Sawa, na wewe labda kitu gani ambacho kilichokuwa kinakutatiza ukasema sintoacha kukanyaga katika ardhi ile ya Firdaus Dua Center?
Tumbo
Tumbo. Tumbo. Na sasa hivi unalionaje, labda limeanza kuachia au linaachia taratibu taratibu?
linaanza kuachia taratibu taratibu.
Linaanza kuachia taratibu taratibu.
Nilivyokuja na sasa tofauti sana.
Ulivyokuja na sasa tofauti. Sheikh Sharifu anakutazama sasa hivi yule pale, unatamani kumwambia nini?
Natamani kumwambia Mwenyezi Mungu kwanza ampe uhai mrefu, alafu anijitahidi kuniombea.
Ndio. Ajitahidi kukuombea. Basi nikushukuru sana na uwai ukapumzike mama yangu. Tunazungumza na tunaendelea kuongea hapa hapa maeneo ya FDC Firdaus Dua Center, makao makuu ya Dua Afrika Mashariki na Kati. Jamani, tunazungumza na baadhi ya kina mama ambao wametokea hapa hapa katika kituo hichi cha Firdaus Dua Center, makao makuu ya Dua Afrika Center. Na hao unaona kwenye background yangu ni waumini ambao wanatoka kwenye dua katika kituo hichi cha Dua Afrika Mashariki na Kati. Nipo na moja ya waumini hao ambao wanatoka katika kituo hichi. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salamu wa naitwa Halima, natokea Kizuiani Mbagala.
Unaitwa nani na unatokea wapi? Unatokea Kizuiani. Kizuiani mpaka Kongowe kwa Mkorea. Sawa, umemjuaje Sheikh Sharif Firdaus?
Kuna mtu anakujaga na kana kule jirani akanambia kwamba yeye alikuwa anaumwa, anahudhuria huku dua, amefanikiwa.
Kwa hiyo na mimi nikapata moyo na imani, kwa hiyo na mimi nimeanza leo kuhudhuria.
Umeanza leo kuhudhuria. Kumbe mabalozi wetu wanafanya kazi nzuri huko za kumtangaza Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Sawa, kumbe leo ndo mara ya kwanza.
Wanafanikiwa, uona mimi ndo mara ya kwanza leo.
Sawa, pamoja na mara ya kwanza umefika tu, umeonaje dua zake Sheikh Sharif Firdaus?
Namshukuru Mungu, dua nzuri kabisa. Na mimi na imani pia kwa hichi nilichokuja nacho, matatizo yangu yatafunguliwa.
Ndio. Sawa. Shekhe inawezekana leo leo akakufanyia dua na leo leo mambo yako akafunguliwa. Anataka kujua kwamba huyo aliyekuja sasa kitu gani kinachomtatiza yule pale anakutazama. Kwa uchache kidogo tu.
Mimi nimekuja na maradhi ya tumbo, nasumbuliwa, natafuta mtoto pia, nipo kwenye ndoa yangu na mwaka wa 4.
Ndio. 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 Mwaka wa 4. Subhanallah, unatafuta mtoto.
Natafuta mtoto.
Sawa.
Kwa hiyo nikaona Mwenyezi Mungu pia anaweza kunijibu maombi yangu kupitia dua za shehe hapa.
Ndio. Kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana nimenyanyuka mguu mmoja mguu pili, nimekuja hapa kwa nia hiyo.
Ndio. Ndio. Na umetumia maji mangapi leo?
Maji matatu.
Maji matatu. Mashallah, hiyo ndo dozi ya kwanza. Dozi ya kwanza kabisa umeshafanikiwa ya kutumia maji matatu. Na chai dawa umekunywa, tena umekuja siku ya baraka, siku ambayo chai dawa imekuwa ni ya kipekee kabisa.
Nimekunywa. Namshukuru Mungu nimepata chai dawa, nimekunywa.
Sawa. Shekhe ataisikia matatizo yako na atayafanyia kazi, kwa sababu kuna mtu hapa alikuwa na miaka 8 hajapata mtoto. Kuna mama mwingine alikuwa na miaka kama sio 11, 12, namkumbuka yule mama anatokea Kisemvule, alikuwa na hali hiyo, hatimaye amekuja hapa amepata mtoto kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Kinachotakiwa imani.
Basi inshallah mimi pia naamini nitapata.
Basi sawa, usiache kuja kwenye dua. Sawa.
Tuko pamoja.
Shukrani dada Halima, na nenda kapumzike na ukawe balozi mzuri huko ambapo unapokwenda.
Amina.
Haya, shukrani sana.
Mchana mwema.
Haya, shukrani. Ni moja ya waumini wa kituo hichi cha dua Afrika Mashariki na Kati. Dada yetu, dada Halima, anasema anaitwa Halima pia. Nipo na Kijoli, nilikwambia tangu mara ya kwanza, Kijoli ni moja ya watangazaji nguli Afrika Mashariki na Kati ambaye leo amekuja hapa kuhudhuria dua na yeye. Kijoli, njoo mara moja tuzungumze mambo mawili matatu. Kijoli, salamu aleikum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Leo umekuja kwa mara ya kwanza, naweza nikasema kwa mara ya kwanza mimi, kwa sababu unakujaga siku za kawaida tu, sio siku za dua. Una kitu gani ambacho unaondoka nacho?
Kwa kweli kitu kikubwa ambacho ninaondoka nacho, labda tu niseme hasa nitoe ushauri, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipatwa na matatizo wanaamini kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kumbe Mungu yupo. Nilivyokuja hapa kweli nimemuona Mungu kutokana na matendo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa. Ni vitu ambavyo viko kwa kusimama kwa Mungu tu, ni dua, ni dua, ni dua. Kwa hiyo mimi tu ninachosema, yani kikubwa ambacho nimetoka nacho hapa, kwamba unapopatwa na jambo, unapopatwa na tatizo, basi simama na Mungu wako, kwa sababu Mungu anaweza.
Watu wanasema chizi anachekesha ikiwa hatokei kwenu, chizi anachekesha ikiwa sio ndugu yako.
Ndio. Ndio.
Umekuja hapo umeona watu wamechagawa, wamepandisha mashetani, ulijisikiaje wewe kama mwanamke kuona watu wamechagawa vile? Kwa sababu wengine huwa wanadhihaki, wengine wanacheka, lakini wewe kama mwanamke ambaye umetokea katika familia hizi za kawaida, umejisikiaje kuona wanawake wenzio wanachagawa kama vile mashaitani yamewaandama?
Kiukweli sijajisikia vizuri, kwa sababu kila mtu anatamani maisha yake yawe sawa, yanyooke. Kwa hiyo mtu kama vile anapandisha mashetani, anapagawa. Yaani kwa ufupi huyo anahitaji Mungu, anahitaji Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo na hapa walipo wamekuja kwa mtu wa Mungu, mimi naamini walikuwa sehemu sahihi ya kuweza kuondokana na matatizo yao.
Ndio.
Binafsi nimejisikia vibaya kwa sababu kila mtu anatamani yani mambo yake yaende sawa, yanyooke. Hamna mtu ambaye anatamani apige makelele mbele za watu, hakuna anayetamani mbele za watu aonekane kama ni mwendawazimu.
Ndio. Ndio.
Kila mtu yani anatamani heshima na thamani.
Ndio.
Kwa hiyo hili peke yake limenifanya nijisikie vibaya, lakini pia nimepata faraja kwa sababu limetokea sehemu husika ambalo limeweza kupatiwa utatuzi.
Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Yasi.
Sawa, nikushukuru Kijoli, na tuendelee na hichi unachokiona hapa ni stendi kwa Sharifu. Tunasema kwa Sharifu, hapa ni kwa Sharifu. Ukifika hapa wewe mwambie konda tunashuka kwa Sharifu. Usiseme kituo chochote, sema kwa Sharifu tu. Magari yote yanayoelekea Kisemvule, Vikindu na Mkuranga yote yanajua kituo hichi kinaitwa kwa Sharifu. Kwa hiyo hao naona hapa ni waumini ambao wanasubiria daladala katika kituo hichi cha kwa Sharifu. Pia nitazungumza na mzee wangu ambaye siku nyingi sana alikuwa hayupo katika kituo hichi cha dua Afrika Mashariki na Kati, anaitwa Mzee Ali Muki. Mzee Ali Muki, Mzee Ali Muki, salamu alaikum.
Arabeka siko salama.
Habari yako Mzee Ali Muki?
Nzuri, salama.
Tuna miezi zaidi ya hujaonekana katika kituo hichi. Pole kwanza na kwa matatizo.
Naam. Asante bwana.
Sawa, kila mtu anajua kwamba kuna changamoto ya kuuguliwa na mzazi.
Sikoli.
Pole sana kwa hilo.
Asante.
Sawa, lakini pia kuna moja ya waumini wameniuliza, jamani, mzee Pengo ndo Karudi moja kwa moja au kaja kutuonjesha tu, kwa sababu una vile vitu vyao vile. Vile vitu vyao vile. Wengi sana leo naona wameondoka wako vizuri kabisa. Una majibu yake nikamwambia anayo mzee Pengo mwenyewe. Unaambiaje labda?
Mimi sikurudi moja kwa moja. Hii unavyoniona hapa sasa muda huu naelekea stendi kuelekea tena.
No.
Kwa sababu nauguza mama.
Ndio. Pepo yako.
Pepo yangu.
Ndio.
Mpango wote bi mkubwa. Kwa sababu kosa kumuelewa mama umepata tabu. Kwa lakini tuko pamoja inshallah katika hali na mali. Nipo na tuko pamoja, pamoja kwa nipo huko namuuguza mama, lakini akili yangu na mawazo yangu hapo kituoni kwangu.
Na wana Firdausi umeonaje? Wamekuonesha picha gani?
Alhamdulillah, wamenipa picha mzuri, tunashirikiana vizuri na nakwenda nao vizuri alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Aondolee matatizo yao yote.
Sawa, nilitamani kuongea na wewe muda mrefu sana lakini umeniambia unamwahi mama kidogo, nimekuwa mzito wa kuendelea kukuuliza maswali.
Allah. Basi inshallah. Mimi naomba nitaomba radhi sana.
Ndio.
Nifika nyumbani nikachukua bagi yangu nielekea Muhoro.
Basi shukrani sana.
Amina inshallah.
Jumamosi mzee Ulega anakuja, tutakuwa pamoja?
Hiyo nitakuwa siwai. Ila katika hadhara nitakuwepo.
Katika hadhara utakuwepo.
Allah kijalia.
Basi shukrani sana, shukrani.
Amin inshallah.
Naam, ni mzee wetu, baraka yetu hii kutokea katika kituo hichi cha Dua Afrika Mashariki na Kati, ni mlezi wetu pia, baraka yetu kubwa sana FDC Firdaus Dua Center hapa kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Ni Ali Muki, mzee Ali Muki almaarufu mzee Pengo. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari kutokea hapa hapa Firdaus TV, Firdaus Dua Center. Lakini leo tulikuwa tunashirikiana na Top Zero TV pamoja na Kijoli TV hapa hapa maeneo haya haya ya FDC Firdaus Dua Center. Tunakuletea mubashara kabisa mambo moja kwa moja kutokea hapa katika kituo hichi. Siku ya Jumapili ni dua tu hapa katika kituo chetu, lakini pia usisahau siku ya Jumamosi mambo makubwa yatafanyika hapa. Hatujazoea siku ya Jumamosi kukusanyika, lakini Jumamosi hii tunaambiwa kuna ugeni mzito ambao unatokea katika mambo ya serikali. Haya ni Alhaji Sheikh, mimi naweza nikamwita Sheikh, lakini pia ni mbunge mtarajiwa wa Mkuranga, lakini pia ni waziri wa ujenzi na barabara, Mheshimiwa Abdallah Hamisi wa Ulega ambaye anapatikana hapa siku ya Jumamosi. Imekuwa mara kwa mara, si kwamba ndo mara ya kwanza anakuja kwenye kituo hichi cha Dua Afrika Mashariki na Kati, ni mara nyingi sana anakuja katika kituo hichi cha Dua Afrika Mashariki na Kati, na Jumamosi tunaambiwa atakuwepo hapa, wana Firdausi wote watakuwepo hapa, na sisi tutakuwa tukiendelea kukuhabarisha wewe unaendelea kututazama kila itwapo leo. Usisahau kuendelea kutazama chaneli zako zote hizi pendwa kwa ajili ya kukuletea mambo mazuri yanayotokea katika kituo hichi na mambo mengine yote yanayohusiana na mambo ya kheri tu. Tuendelee kutazama, asante.